Yaani kumbe mamangu ni mbaya sana.
Pole sana dada, pole sana.
Asante.
Pole sana. Pole.
Asante sana. Sana Wifi Latifa kwa kuniongoza kujua kwamba mamangu ni mtu wa design gani. Maana ningechukua ile dawa kwenda kumwekea mme wangu chini ya mto, yani sijui hata ingekuwaje. Yaani kumbe mamangu ni mbaya sana.
Pole sana dada, pole sana.
Asante.
Pole sana. Pole. Pole.
Asante sana.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama kawaida bana, sisi ni kusogezea matukio mbalimbali yanayosumbua mtaa bana. Tumeshahamia mitaa ya huku tena, kuna mambo mengi sana kumbe yanaendelea, sisi tulikuwa hatujui. Lakini tukasema bana, ngoja tupambane. Tupo na dada Linda bana. Kama umeona kuna fujo imetokea, sio fujo, ni sintofahamu, yeye na mama yake wameshindwa kuelewana. Na mama mtu amemwacha hapa hapa nje. Tukasema na sisi hatuwezi kumwacha hapa bila kuchukua maelezo kadhaa bana. Tumuulize nini kinachoendelea na sababu ya mama kuchukia kiasi kile. Labda ametoboa siri. Anyway, twende tumsikize mwenyewe anasemaje. Dada, habari ya saizi?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Pole kwa yanayokusibu.
Asante.
Dada, kuna watazamaji hawakufahamu na anajua ni mara ya kwanza kukuona. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Linda.
Linda. Ni mtoto wangapi katika familia?
Mimi ni mtoto wa nne, yani wa mwisho.
Mtoto wa mwisho. Na ndio maana unadeka.
Ndio.
Unajua wenyewe watoto wa mwisho kwa kudeka ni hamjambo sana. Kwa nini huwa mnadeka sana?
Hasa si unajua ukishakuwa mtoto wa mwisho, yani na mama yangu ameshafikia stage ile. Kwa hiyo hawezi tena kumwongeza mwingine zaidi yangu. Kwa hiyo niache tu nideke kama mama yangu.
Lakini mbali na kudeka, naona leo mama ameamua kukutolea uchovu. Mama amekuacha. Mama amekukataa. Mama hataki kushirikiana na wewe kwa lolote lile. Shida ni nini? Labda unaweza kuambia watazamaji tatizo ni nini kinachosababisha mpaka mama anakukataa kiasi kile.
Mama yangu mimi nahisi kwamba amenichoka. Kwa sababu yani ni story ndefu sana. Ila nitaifupisha tu kwa kuwahadisia watazamaji wangu kwamba mamangu mimi kipindi namleta mchumba wangu kumtambulisha kwake, akumlizia, kwa sababu toka zamani walikuwa na ubifu kati ya familia ya mume wangu na familia ya kwetu. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nilivyokuwa lilikuwa hilo bifu, kwa sababu sisi ni majirani. Na mimi toka enzi hizo, toka tunacheza, nacheza na yule kaka, nimekuwa na yule kaka na mpaka imefikia stage sasa nampenda na nikaamua naye kufunga ndoa. Lakini sasa nilivyokwenda nyumbani kumtambulisha mpenzi wangu, mama hakutaka kusikia kabisa kuhusu yeye, kwa sababu walikuwa na bifu lao yeye pamoja na mama yake mwanaume wangu. Kwa hiyo toka hapo mpaka tunaoana, mamangu hakushiriki chochote kile kinachonihusu mimi, ndoa yangu. Yaani hata kwenye harusi ile alikuja na akaondoka, yani hakukaa sana, hata nusu saa kuchukua mamangu aliondoka. Kwa hiyo mamangu yani kwenye harusi yangu hakushughulika na kitu chochote kile.
Kwa hiyo hata hakukupa sapoti ya aina yoyote ile.
Hapana, support alitoa kakaangu mpendwa Alex basi. Mamangu hakutoa support ya aina yoyote ile.
Lakini toka mwanzo mnajua kabisa mama amekataa. Mama hataki kujihusisha na ninyi. Mama anajua kabisa wale ni mahasimu. Kwa nini mlikubali kuendelea na hiyo ndoa, procedure zote mpaka ikafikia hatua mkaoana kabisa? Kwa nini mliendelea kufanya hivyo na ili hali mama amekataa?
Kikubwa ni kwamba mimi nampenda. Na ukishampenda mtu huwezi ukamsikiliza mtu yoyote yule. Na mamangu ni mamangu, nitamuelekeza atanielewa. Ila kikubwa mimi nilikuwa nampenda sana mpenzi wangu. Na ameshaniahidi mambo mengi, tumeshaidiana mambo mengi. Nawezaje kumkataa? Nawezaje yani kutomuelewa kwamba oh, mama amekukataa, mama hakutaki, na yeye akanisikiza? Hapana, siwezi. Kwa hiyo ndio maana nikaamua tu kufunga naye ndoa. Na baada ya hapo kakaangu alivyoniwekea mkazo kwamba niolewe naye, yani kanishikilia, kanipigania. Kwa hiyo ikabidi na mimi nijitie nguvu, nikubaliane naye, na mpaka hivyo tukafunga ndoa. Namshukuru Mungu kwa hiyo.
Wewe unavyohisi mama anaweza akakubali kiurahisi rahisi hivyo mkaendelea na familia yako?
Mama atanipinga, lakini kiukweli mimi nampenda sana mpenzi wangu. Kwa hiyo mimi kuachana naye siwezi.
Lakini kabla ya kutuita sisi, kwa nini usingeanza kumuita kaka yako Alex mkakaa naye chini mkaongea naye kwanza? Haya mambo mkamalize kifamilia kuliko hata kutuita na sisi kuja kuanza tena kupublish mambo kama haya. Kumbe ni mambo ya kifamilia kabisa ambayo sisi sana Inaonekana hatuhusiki na mama ametukataa pia.
Ni kweli kakangu mimi huwa anasafiri na magari makubwa. Kwa hiyo kumuona kwake ni nadra sana. Na ndio maana kwa sababu mambo haya yamenichosha, nikaona bora niwaite ndugu zangu mnisaidie.
Lakini toka mwanzo Alex alikuwa anafahamu kuwa kuna mgogoro wa ndani kabisa unaoendelea kati yako wewe na mama yako.
Hapana, kakangu alikuwa afahamu hilo.
Alikuwa hajui.
Alijui.
Sasa kwa nini usingefanya juu chini, hata kwa sababu kuna simu siku hizi zipo za WhatsApp, kama mtu yuko nje ya nchi unaweza kumcheki na ukampa information naye akakupa hata ushauri namna unataka ufanye nini. Kwa nini usingemcheki kwanza kaka yako?
Nilimcheki kakaangu akaniambia kwamba yeye aliyofanya ndo hayo mpaka mimi nimeoana na mpenzi wangu. Kwa hiyo kaniambia nilishikilie penzi langu nihangaike nalo. Mama nitamuelekeza tu ataelewa. Kama hivyo tu.
Sasa mama amekukataa na hizi habari endapo akisikia Alex kwamba asubuhi asubuhi umewahi kwa mama, wewe unavyohisi kakako atakuwa upande wa nani?
Kakaangu lazima atakuwa upande wangu kwa sababu alishaamua kulishikilia toka jambo hili linaanza mpaka limefikia hapa.
Kwa kaka atakusupport wewe.
Atanisapoti mimi kwa sababu anamjua mama vizuri, na mimi mpaka dakika hii nipo upande wa Wifi Latifa kwa sababu naye pia mama amechangia kuumwa kwa Wifi Latifa, ndoa ya Wifi Latifa na kakaangu Alex kutengana hivyo, yani wanapishana kauli kila mara, yote sababu ni ya mama. Mama ndo sababu, mama ndo kianzishi cha kila kitu.
Inasemekana kuwa wewe na dada zako wengine wawili wote hawajaolewa. Sababu ni nini unavyohisi wewe kwamba kwa nini dada zako hawajaolewa?
Mimi mpaka hapa nilipofikia nahisi sababu ni mama yangu mzazi, kwa sababu mama yangu mzazi ni mchawi. Mama yangu mzazi alinituma mimi vitu nikamwekee mume wangu. Kwa bahati nzuri Mungu alinistua nikavitupa. Lakini nisingevitupa, yani sielewi mpaka dakika hii mume wangu angekuwa na hali gani.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba mama ndiye chanzo?
Mama ndiyo chanzo.
Umesema alikutuma, alikupa vitu vipeleke nyumbani kwako ukamfanyie mume wako. Wewe alivyokupatia hivyo vitu alikupa na maelekezo gani, labda kwamba fanya hivi na hivi na hivi, au alikueleza nini labda kabla ya kukabidhi hivyo vitu?
Aliniambia tu kwamba chukua hivi, nenda kaeke kwenye mto anaolalia mume wako chini ya mto. Kwa hiyo baada ya hapo mtaona, yani lazima mtanufaika katika maisha yenu, sijui mapenzi yenu yataendelea, mume wako atakuwa tajiri, yani mambo kibao alinielekeza, yani mengine ni aibu kuweka mbele ya umma.
Na wakati huo anakuambia nenda kaweke hivi, kafanye vile, tayari anafahamu kuwa wewe ulikuwa unafahamu kuwa wewe na yeye na yule mume wako kuna mgogoro unaendelea.
Hapana, sikufahamu. Lakini baada ya muda nikaelezewa kila kitu na Wifi Latifa. Ndio nikaelewa. Kwa sababu unajua mambo mengine yanashtusha sana. Kwa mfano wewe upewe tu kitu kwamba yeye nenda kaweka kwenye mto wa mume wako anaolalia. Lazima hata mwenyewe akili za haraka haraka utajiongeza tu yani. Kwa hiyo mimi nikachukulia ni upuuzi nikatupa. Baada ya hapo kesho yake Wifi Latifa akaja akanifuata akanielezea kila kitu kuhusu mama, na mimi ndipo nilipomtambua mamangu mzazi kwamba ni mchawi.
Lakini siku zote unaishi naye mamako, ulikuwa hujui kwamba ana hizi tabia?
Hapana, sikujua kabisa.
Anajua wewe ni mtoto wa mwisho, mtoto wa mwisho huwa anakuwa karibu sana na mama yake. Kwa nini hukujua kwamba mama yako ana hizi tabia za kusumbua watu?
Sikujua kwa sababu nilikuwa nikimwomba mama chochote ananipa. Kwa hiyo ile muda kumfuatilia nilikuwa sina kabisa. Kwa sababu mama naomba kitu hichi, mama ananipatia. Mama naomba kitu hichi, mama ananipatia. Kwa hiyo habari ile ya kufikiria kwa mama yangu atakuwa na mambo maovu, hapana, sikujua kabisa.
Bana mtazamaji, sisi tunaomba tuondoke bana. Tuko na dada yetu Linda akiwa ana kwake ile msibu ya kifamilia, anapambana anapambana, lakini sisi kazi yetu ni kukujuza bana. Maadamu tupo naye tutaendelea kufuatilia nini kinachoendelea. Mama amekubali au amekataa, tutakujuza bana. Dada, kila laheri bana.
Asante, nashukuru, karibuni tena.
Pole lakini.
Asante.